Mji wa Isiolo ndipo barabara ya lami iliyobadili taswira ya uchukuzi katika kaunti ya Marsabit imeanza. Ni mradi ambao umeleta afueni kwa biashara ya uchukuzi.
Barabara ilikuwa mbaya, lakini sasa barabara iko mzuri kabisa. Gari inakimbia kwanza hizi sasa makastoma wamekuwa wengi sana kwa hii magari yetu.
Nasikia raha, naendesha pikipiki, naendesha gari, hakuna hivi, hakuna.
Sasa wakazi ambao ni wafugaji wanaweza kuuza mifugo kwa njia ya urahisi, huku wafanyabiashara nao wakisafirisha katika maeneo mengine ya nchi bila matatizo.
Hata tunapakilia mbuzi, gari inaingia mara moja Nairobi, tunauza tunarudi mara moja.
Kurahisishwa kwa uchukuzi kuna maana kwamba hata maisha ya wakazi katika miji inayoendelea kukua kando kando mwa barabara yameimarika.
Kitambo hatukuwa hata na biashara ya mboga mboga kama viazi, nyanya, haikuwa inafika venye saizi inafika ikiwa fresh.
Na maendeleo hayo hayabagui hata wale waliohamia kaunti ya Marsabit ili kufanya biashara.
Saa hii saa 10 tunangojea miraa hapa leo. Tukiuza hiyo inaisha, tunangojea kesho yake. Ikifika saa 10 iko hapa. Miraa kama ya Meru ikuwa rahisi kupatikana hapa.
Mradi huu wa ujenzi unafadhiliwa na Muungano wa Nchi za Ulaya, Benki ya Maendeleo Barani Afrika kwa ushirikiano na serikali ya Kenya. Baada ya safari ya kilomita 277 kutoka Isiolo, tunawasili Marsabit, ambapo imesalia kilomita 17 lami kufika mjini.
Petroli tulikuwa tunategemea Ethiopia, lakini saa hii tunashukuru mapetrol station zimejengwa.
Hapo awali wakazi hawakuwa wanapata hata magazeti ya siku kutokana na changamoto za uchukuzi. Ukosefu wa usalama barabarani ulikuwa changamoto, lakini sasa umeimarishwa.
Si kama hata wakati ile maadui wanaingia ingia kwa barabara, unasikia amepiga magari nini. Saa hii kila mahali ni security.
Hata hivyo, donda lililoibuka ni ongezeko la ajali barabarani, sababu kubwa zikiwa ni mwendo wa kasi wa magari, wakazi kutozoea sheria za barabarani na mifugo kuvukavuka barabarani.
Tunataka kuhimiza wale wanatumia barabara waweze kutumia kwa njia ya tahadhari.
Baada ya mji wa Marsabit, lami imetamba hadi karibu na mji wa Moyale ambapo imesalia umbali wa kilomita 1.5 kumalizika. Mji wa Moyale ukipakana na nchi ya Ethiopia ambayo pia inapanua barabara upande huo na hatimaye itaungana na hii inayojengwa upande wa Kenya. Hapo awali wakazi walitegemea bidhaa na chakula kutoka nchi jirani ya Ethiopia ambapo waligharamika zaidi, lakini sasa wanaweza kupata bidhaa hizo kutoka maeneo mengine ya nchi.
Kwa sababu nadhani hiyo ni manufaa kubwa sana, kwa sababu transportation to come less inamaanisha bidhaa inashuka bei.
Nayo biashara ya uchukuzi hapa Moyale imechangamka, huku kampuni 4 za mabasi zikihudumia watu. Hapo awali safari ya kutoka Moyale kwenda Nairobi ilichukua siku 4 au hata zaidi, lakini sasa safari hiyo inachukua siku moja. Kwa miaka mingi wakazi wa eneo hili wamekuwa wakijiona kama sio Wakenya, lakini sasa wanaona ujenzi wa barabara hii kama daraja ambalo litawaunganisha na Wakenya wengine. Gladys Kigo, Citizen TV, Marsabit.